Kwingineko ni kuwa mahakama mjini Kisii imemwachilia huru mbunge wa Bobasi Innocent Obiri na kumpata bila hatia kwa mashtaka yaliyomkabili. Obiri alikamatwa mwezi Mei mwaka wa 2018 na kushtakiwa na makosa ya uchochezi, fujo na uharibifu wa mali. Tarehe 6 mwezi Mei, mbunge huyo alishtakiwa kwa kuvamia mgodi wa kibinafsi wa County 45 Investment Limited lililoko katika eneo bunge la Masongo Nyamonema Bosabi, hii ni kaunti ya Kisii. Mwezi Julai tarehe 9, wakili Obiri Katwa Kigen aliwasilisha ombi mahakamani akitaka kutupiliwa mbali kwa mashtaka ya uchochezi. Hata hivyo, hakimu mkuu Nathan Shiundu ametupilia mbali kesi hiyo pasipo kuhitajika kwa malipo yoyote na kumwachilia huru mbunge Obiri.
Two things. One was incitement and two was malicious damage. And thirdly, obstruction. The background of the whole issue was related to Mheshimiwa's complaints about the adverse effects of the quarry on his constituents, including deaths, injuries, and environmental degradation. And our case, therefore, our defense case was therefore to say that his complaints annoyed the people who are running that business in the manner that was prejudicial to the residents and his constituents.
I must say, this was the first time in my life that I was arrested and I slept in the cell. The matter goes back. My constituency, there was a quarry being mined by blasting. I maintain as a conservator that blasting is also practical, is something banned inside residential areas because it has a very big impact on people and their property.
Any security deposited in court